Kwani hapa kuna kupigana tena?
Waandishi wa habari na ndugu waratibu wa jambo cha wangu Kisugu, naamini itifaki imezingatiwa. Tuna kijana wangu Kibwana na kijana wangu Dickson. Kwa kipekee ni lazima nitoe shukrani. Ukisoma vizuri katika nchi nyingi za Kiafrika wanaamini wao kama kuendelea kwa kitu au furaha kwa watu wanaangalia GDP.
Naanza kuogopa.
Lakini ukiangalia safu za milima Himalaya karibu ya nchi ya Tibet, kuna nchi inaitwa Taban, hawa wanapima furaha na tabasamu. Kwa kitaalamu tunaita GNH. Waandishi mkasome mkapate hayo maarifa.
Kwani wajui?
Kisugu hawezi kujua haya mambo ya kisomi. Unajua unapozungumza kisomi ni lazima afahamu. Sasa vijana wameamua kutengeneza tabasamu kwa watoto wa maskini wa nchi hii. Wameamua kutengeneza furaha kwa Watanzania asilimia kubwa ambao wamesema kuanzia sasa vifo vya mama na mtoto vianze kupungua. Na mimi kama balozi timu ya klabu bingwa, ukiangalia iko kikosi cha ndugu yangu Dickson, so Yanga, kikosi cha Dickson anazungumza kikosi cha klabu bingwa barani Afrika. Ukisikia kuna mtu anaitwa Mfalme Prince Dube, ukiacha Disemba mara mwisho ndio alikuwa ni top scorer goli 8, mpaka sasa hivi hajacheza. Yaani ana hamu na mpira. Hilo lichezaji liko katika timu ya klabu bingwa, timu ya Dickson. Ukiambiwa pembeni unazungumza mchezaji bora kwa sasa barani Afrika, Pacome Zouzoua anatoka timu Dickson. Ukisema the best player sasa hivi kwa mujibu wa CAF unazungumzia Pacome. Hiyo mtu huyo mwamba, hilo jitu iko timu Jobu. Jiulize sasa ndugu yako Kibwana, timu yako ina nani ambao wakumbana, ambao unamuona kabisa una Pacome ni nani ambaye atamzuia?
Atukutajini mnataka mkaroge.
Afrika nzima yote, Afrika nzima yote hakuna yoyote ambaye alijaribu kumkaba bingwa wa Afrika national, hakuna beki yoyote ambaye ameweza kumkaba. Ligi hii Afrika hii ni nani atamkaba? Utamleta mchezaji gani?
Kwenye mpira kuna kukabana bwana wewe.
Sikiliza, sikiliza. Sasa huyo mwamba yuko Yanga Afrika.
Watu wanakabana simu huko bwana wewe. Wale watu wanaenda kuzuiana.
Huyo mwamba yupo katika timu ya Dickson. Lakini vile vile lazima tuambie watu wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla, mechi hii manake inaenda kuwasaidia hao watu, lakini vile vile inaenda kuunganisha kama taifa. Vijana wameamua kuchukua muda wao, kutoa maarifa yao pamoja na kuratibu hayo mambo kwa ajili tu ya kusaidia hii taifa. Kwa tunazungumza na mashirika ya kiserikali, mashirika binafsi, ni muda mwafaka kutumia iko kidogo ambacho mmezalisha kwa ajili ya kuunga mkono hawa vijana ambao wanaenda kuwasaidia watoto wa maskini wa nchi hii. Mimi kama balozi nakuhakikishia, yani Dickson, usiwe na hofu. Yani mimi tangu kuungwa kwangu sijawahi kuchagua timu ambayo inafungwa au inakosa ubingwa tangu kuungwa kwangu. Yani mimi sina tabia. Kuna mdudu anaitwa nzi. Kuna mdudu anaitwa nzi. Nzi ana tabia mbili. Kuna mtu anaitwa nzi ana tabia mbili. Tabia yake moja kuu. Kuna mtu anaitwa nzi ana tabia zake mbili. Mbona Kisugu usemi?
So niseme yani hapa panapuliza na kupoteza.
Sikiliza. Huu Kisugu naona sasa anaanza kuniwekea madawa.
Kaka hao niachie mimi. Hawa mimi nao hawatoki.
Kweli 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 mdengeleko. Sasa kuna mdudu anaitwa nzi ana tabia mbili. Nzi tabia yake kuu moja, ukiweka chakula, ukiweka kitu kibaya, nzi anaenda kwenye kitu kibaya, anaacha kitu kizuri. Kama unabisha hapo ukafanye majaribio.
Nenda hapo kuna ofisi kuu, nenda afu weka chakula, weka kitu kingine. Huyo ndo tabia za Kisugu za nzi. Yaani yeye kaumbwa kushabikia vitu vibaya. Mimi nimeumbwa kushabikia vitu vizuri. Na anajua. Sasa ni lazima tuwashukuru ambao watu wamefanya kazi kubwa kuliko tote. Tunazungumza Mama pamoja na Azam TV na Aya ambao ni makampuni ambayo wametueta nguvu. Lakini nataka nikwambie jezi namba 17 Mwamba Lusaka. Tunazungumza mfungaji bora mashindano ya klabu bingwa mpaka sasa hivi. Chama yuko Team Dickson.
Mitapeni, si hatutaji watu. Tutakutana pale kwenye picha ya mita 100.
Shukrani wa Tanzania na shukrani waandishi wa habari.
Eh bana, kabla sijamaliza mimi nitoe ombi.
Nini? Atulia. Wewe ushaongea.
Kwani wamekata kule mitambo?
Atulia, tulia. Tulia.
So hakuna cha kutulia na mimi nataka nimalize.
Sikiliza, taanza hapa hapa.
Hakuna cha
Sikiliza, taanza hapa hapa jana.
Wewe unaambia kitu.
Tulia.
Nitakumaliza ujue.
Taanza hapa hapa jana.
Nitakumaliza ujue. Nitakumaliza ujue.
Taanza hapa hapa jana.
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 Nitakumaliza ujue. Eh bana, Shomari nasema hivi, wewe sikiliza usipate shida. Hawa masala kwa babu niachie mimi.
Wamekwisha.
Yaani nyinyi mkija Morogoro mnafungwa lazima. Mtake mtafungwa, msitake mtafungwa. Iwe usiku mtafungwa, iwe mchana nyinyi mtafungwa.
Mpeni maji, mpeni maji.